Kumekucha, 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 kumekucha. Ndani ya Chama cha Mapinduzi mambo yanazidi kuwa moto bila moshi, ambapo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina ameibuka tena akieleza huku akiweka nakala kadhaa hapa ambayo nadhani inatoka ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 mwaka 2030. Anahoji kwamba kufikisha umeme kila kitongoji nchi yalikuwa malengo ya ilani ya mwaka 2020 2025, imekuwaje tena hadi ikawe 2030? Alisema mshawaambia wananchi kwa nini utekelezaji huu umechelewa. Anasema fedha za REA zipo, nguvu kazi ipo, tatizo ni nini? Yaani watu waendelee kukaa gizani kwa miaka 5 tena? Hapa ameweka ilani ya CCM, maendeleo ni hatua, kazi na utu, tunasonga mbele, Oktoba tunatiki Samia. Lakini ameweka bango ile hapa ambayo inaonekana hapa inasomeka kwamba vitongoji vyote nchini kuunganishwa na umeme kupitia mpango wa REA yafikapo mwaka 2030. Huyu Cesaria Fredi anachangia hapa, anasema Mheshimiwa Luhaga Mpina, CCM imekuwa na hata huku tulipo maendeleo ya kata barabarani, barabara inagawa mara mbili, mita 700, milioni 410, kiwango cha moramu kilomita 1.9, milioni 450. Barabara hiyo hiyo tunashinda na viongozi wetu tunaowaamini. Huyu kigogo wa mama anasema hata sisi tulikuwa na nguvu, ila ulichoma nyavu zetu ukiwa waziri, umetupa umasikini wa kudumu. Nyamandenge Magufuli anasema 2015 ukachoma nyavu za wavuvi. Adlidi Balethi anasema kwamba ukizingatia vinu vyote 9 vya bwawa la Nyerere vimekwisha washwa tangu mwaka jana Disemba. Kwa sasa tuna umeme wa ziada hapa nchini. Cha ajabu bei ya umeme luku bado ipo juu. Rest in peace JPM. Huyu Comrade Mike anasema Vel analia, anaonyesha katuni hapo. Anasema 2025 Mungu aliyeziumba mbingu na nchi naamini atafanya maajabu yasiyotegemewa na kutupatia kiongozi mzalendo mwenye uchungu wa kututumikia wa Tanzania. Benjamin James Mwakalinga anasema ukiona unapigwa vita juu, jua una kitu kikubwa, umezidi shetani. Daima shetani anapigana na mtu aliyemzidi nguvu. Mpina, wewe ni nuru majira haya, kibali cha wananchi unacho, ni suala la muda tu. Lubara anasema nawe unawapiga spana, no reforms no election, inamhusu kila Mtanzania. Dr. Prudensis anasema Mwagaruka Ngosha, unatumia spana nzito sana leo hii katika kuendelea kuifumbua jamii, Mungu akulinde. Huyu Boni anasema endelea kupiga kwenye mchono mbunge wa wananchi. Huyu Nikiti anasema wape spana. Huyu mwingine Tresh anasema REA ilianza kufanya kazi mwaka 2007, bado mwaka mmoja ifikishe miaka 20. Panya Mzee anasema nafurahi kuona kenge wenzangu mmeanza kuamka. Wapike kaka, tunakutegemea wewe na Polepole. Huyu mwingine Aflojok anasema wanaonaga wananchi mazuzu. Maoni ni mengi kwelikweli katika ukurasa wa Luhaga Mpina, na ukurasa huu ni upo ni X ama Twitter zamani. Mtazamaji, nadhani umesikia mwenyewe na hapa unaona mwenyewe ambacho amekiweka Luhaga Mpina ikieleza hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba vitongoji vyote nchini kuunganishwa na umeme kupitia mpango wa REA ifikapo mwaka 2030. Wewe mtazamo wako ni nini? Huu mtazamo wa Luhaga Mpina anasema kufikisha umeme tena kila kitongoji nchini yalikuwa malengo ya ilani mwaka 2020 2025. Imekuwaje tena hadi ikawa mwaka 2030? Mtazamaji, wewe unasemaje kuhusiana na jambo hilo? Karibu kwa mtazamo wako na maoni yako ambayo yazingatie zaidi lugha ama kauli ama maandishi yenye star kwa namna moja ama nyingine.
Karibu.